Shalom shalom mpendwa mtazamaji wa JEM Gospel Online TV. Natumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekuwa pamoja na wewe akikulinda na kukutunza na kukuwezesha. Na nina uhakika basi tumepata fursa nyingine ya kuwa pamoja na nina uhakika basi tutaendelea kujifunza maneno ya Mungu kulingana na mfululizo wa mafundisho ambayo Mungu atakuwa ametupa, na nina uhakika basi mwaka huu tutakuwa tukipokea kitu ambacho kitatutoa hatua moja kwenda ingine. Basi wakati huu tuchukue nafasi kwenda kujifunza maneno ya Mungu ambayo nimeandaa kwa kifupi, ambayo hayatachukua muda mrefu, lakini nina uhakika kwa haya maneno basi tutaweza kutoka hatua moja kwenda ingine na tutauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Basi kabla ya kujifunza neno la Mungu, tutaenda kumuomba Mungu ili kumwalika Roho Mtakatifu mahali hapa aweze kutusaidia kujifunza na kuyaelewa maneno ya Mungu ili akatutoa hatua moja kwenda ingine. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao nimeupata kati yangu mimi na mtazamaji wangu. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukanisaidie kufundisha neno lako ili akalielewe, lakini naye ukampe ufahamu wa kulielewa neno. Tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa akawe mwalimu wetu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi leo tutaenda kujifunza neno la Mungu kwa kifupi lenye kichwa cha somo kinachosema waajiri kuwalipa waliowaajiri mishahara yao kwa wakati. Na nina uhakika somo hili litakugusa na litakutoa hatua moja kwenda nyingine. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa pili ile sura ya 3 mstari ule wa 10, Biblia inatuambia asiyefanya kazi na asile. Mungu atusaidie. Lakini kile kitabu cha Mwanzo pia Mungu anazungumzia kuhusiana na mwanadamu kufanya kazi. Siku ya kwanza afanye kazi ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumamosi, alafu Jumapili ni Sabato, kila mtu apumzike. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa Mungu ambalo amelikusudia kwa mwanadamu ni kila mwanadamu afanye kazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ina maana hii mtu anapokuja kufanya kazi kwenye kampuni, kwenye shirika, kwenye biashara, kwenye duka, ina maana huyu mtu automatically anakuwa anatimiza maandiko ambayo yale Mungu ameandika. Lakini na wewe pia ambaye umetengeneza ajira kwa ajili ya watu, pia na wewe Mungu anakuwa anakuchukulia kama sehemu ya kutimiza maandiko yake katika neno la Mungu. Kwa hiyo ni vizuri basi tukae kwenye sehemu yetu sisi waajiri, tuwalipe wale wafanyakazi kwa wakati ile mishahara yao, ili ikawasaidie yale ambayo wanataka kufanya. Mungu atusaidie. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24 mstari ule wa 14 mpaka wa 15, Biblia inatuambia usimuonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na muhitaji, kama ni nduguyo au kama ni wageni, ni mgeni katika nchi yako, mmoja wa walio katika nchi yako ndani ya malango yako. Nitarudia tena, anasema usimuonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni nduguzo au kama ni wageni wako, mmoja wapo walio katika nchi yako ndani ya malango yako. Sasa huu mstari wa kwanza tu unatuonyesha kwamba unapokuwa una biashara, ina maana ni tunaweza tukazungumzia ni malango yako ya kupokea baraka. Bwana asifiwe. Sasa ile kwenye yale malango yako ya kupokea baraka ambazo ni kampuni, maduka, biashara zozote, mashamba, kila eneo ambalo linaingiza kipato linaweza likawa ni lango lako la baraka. Sasa Mungu anasema huyu uliomwajiri pale, hawe ni ndugu, awe ni mtu baki, uhakikishe haumuonei. Mungu atusaidie.
Umpe haki yake kwa wakati. Kusoma mstari wa 15 anasema mpe ujira wake mpe ujira kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni maskini, moyo wake umeutumainia huo, asije akamlilia Bwana juu yako na ikawa ni dhambi kwako. Mungu atusaidie. Kwamba Mungu anataka ala, kumbe kama watu tunafanya nao kazi, tuhakikishe mishahara yao wanapewa kwa wakati, unless labda shughuli ile ulionayo mnapita kwenye changamoto ya kiuchumi, unaweza ukawaita ukawaelezea, bwana, kuna hili na hili, kwa hiyo tuwe wavumilivu, tusubiri, lakini haki zenu mtapata fedha itakapoingia. Basi wanaondoka manyumbani mwao wakienda wakiwa na furaha. Lakini usipowaeleza au ukachukua fedha ukaipeleka kwenye mambo mengine, na wao wana uhitaji wakiwa wanategemea kwamba katika ile fedha wangekula, wangevaa, wangelipa kodi za nyumba, wangetatua mahitaji yao ya kila siku, chakula, usafiri, halafu usiwape ile haki yao, basi Biblia inasema wakihuzunika hawa inakuwa dhambi kwako. Na si tu dhambi, kwa sababu mtu anaponung'unika automatically hata biashara haiendi vizuri. Unaweza ukawa una biashara unaona haiendi kama inavyotakiwa. Mungu atusaidie. Kumbe kuna watu ndani yake wananung'unika. Ni sawa, Biblia inasisitiza wafanyakazi wawaheshimu mabwana zao waliowaajiri kwenye zile shughuli walizopewa, lakini na wafanye pia kazi kwa bidii, wawahi kazini, wajishughulishe ili wanapopewa ule ujira huwa waliufanyia kazi. Mungu awasaidie. Lakini tunajifunza tu kuhusiana na mwajiri kufikisha haki ya mwajiriwa kwa wakati, ili huyu mtu asiwe na manung'uniko, hata kama ni ndugu. Mnapoingia kwenye biashara, hakikisha unamlipa haki yake. Mungu atusaidie. Na hii itafanya kampuni, biashara, uchumi wako utaendelea, kwa sababu ndani yake hakuna mtu anayelalamika. Sasa tunaweza tukawa tusiyajue haya maandiko kwa sababu saa nyingine hayafundishwi, lakini unashangaa kumbe hata mtu tukiwa unafanya naye kazi akinung'unika, anaweza akasababisha kampuni au biashara au duka lisizae matunda kwa wakati, kwa sababu kuna mtu ananung'unika. Kwa hiyo mwajiri, unapokaa kwenye nafasi yako, hasa sekta binafsi, hakikisha unampa mtu haki yake ili ikamsaidie kwa wakati. Mungu atusaidie. Lakini pia ni vyema kuangalia kama kampuni au biashara unaona kabisa huyu mtu mshahara ninaomlipa hawezi kula, hawezi kuvaa, hawezi kufanya chochote. Unaweza ukawa sawa, kampuni labda inategemea maingizo au biashara ina kipato ambacho ni stable, lakini kuna wakati kunakuwa na maongezeko, kuna wakati kunakuwa na mapungufu. Basi hakikisha unatoa bonus ili hao watu waweze kuwa na furaha. Wakiwa na furaha na ile biashara inaenda mbele, kwa sababu wanakuwa wameitumainia na wana uhakika hapa tutakapobarikiwa zaidi na sisi tutapokea zaidi. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kile kitabu cha Warumi 4:4 anasema, lakini mtu akifanya kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali unahesabiwa kuwa ni deni. Mungu atusaidie kwamba mtu anapojishughulisha sana alipo haihesabiki kwamba anapewa zawadi, inahesabika ni jasho amevuja kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo anapopewa ile pesa apewe kwa wakati, iwe ni nyingi iwe ni kidogo, kulingana na makubaliano mliokubaliana, apewe kwa wakati ili ikamsaidie. Mungu atusaidie, ikamsaidie ili afurahi na wewe ubarikiwe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini usipokuwa unafanya hivyo, ina maana nyuma kutakuwa na watu wana huzuni, labda ana huzuni ya mshahara mdogo, ana huzuni ya kuipokea tena hiyo hela nje ya wakati, haimsaidii, mwisho wake inaenda kuishia kwenye madeni. Chakula amekula kwa shida, ana usafiri, ana nini. Kwa hiyo ni vema kama Mungu amekubariki na umetengeneza ajira kwa watu, ni jambo jema na Mungu anapenda. Lakini hakikisha wakati unatembea kwenye hiyo ajira kuajiri watu, hakikisha unatenda vema ili kuwe na baraka tu kwa ajili ya wale watu unaoshirikiana nao.
Ukiona pia umefanikiwa sana, hakikisha na wenyewe wanafanikiwa hata kwa sehemu. Mungu atusaidie ili waendelee kuifurahia ile kazi, na wanapokusaidia wakusaidie wakiwa na furaha, na nina uhakika hii itakuwa ni nzuri. Mungu atusaidie kwako na kwa wengine, kwa sababu anayetoa mara zote hapotezi. Anayetoa anapanda mbegu, anayetoa sana anavuna sana, anayetoa kidogo anapokea kidogo. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, ni ujumbe mfupi tu kwa ajili yako, na nina uhakika huu ujumbe kama utaufanyia kazi, basi utakuwa baraka sana kwenye maisha yako. Basi nikutakia wakati mzuri sana na Mungu akubariki. Lakini kama umependa ujumbe huu, unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, ukasubscribe, na kwa kufanya hivi basi tutakuwa kwa pamoja tumepeleka injili ya Mungu mbele, lakini pia tuombeane. Bwana asifiwe. Basi kwa kumaliza, tutaenda kumshukuru Mungu kwa maombi mafupi, na uhakika Mungu atakuwezesha haya uyafanyie kazi ili yakawe baraka kwako. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri tena ambao umetupa wa neno lako ambao tumejifunza. Nina uhakika kila aliyolisikia ataenda kulifanyia kazi na likazae matunda kwenye maisha yake. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako na nguvu zako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi nikutakia wakati mzuri. Tutaonana tena wakati mwingine Mungu akitupa nafasi. Asante na kwaheri.